Hivi shoga yangu, nikuulize kitu.
Niulize.
Eti unajua dawa yoyote ya mtu ambaye anakojoa kitandani? Iwe ya hospitali ama hata ya asili.
Hapana shoga yangu, hiyo dawa sijawahi kusikia kabisa.
Sasa inawezekanaje kusitiba? Mbona maradhi yote yana tiba?
Hata sijui ni kwa nini, lakini kwa nini umeniuliza hivyo?
Kuna ndugu yetu ameolewa. Sasa ndo ana hilo tatizo, kwa hiyo hana furaha kwenye ndoa yake. Kwa hiyo ameomba tumsaidie, labda kuna mtu anaweza kumsaidia ili aache kukojoa.
Kwa nataka kupata dawa?
Ndiyo.
Hata sidhani, kwa sababu mimi mwenyewe nina mjomba wangu tokea utoto wake mpaka saizi bado anakojoa. Sidhani kama kuna tiba.
Sasa huyo lakini simemkutia kashakuwa mtu mzima. Yule mpata ukubwani.
Sidhani kama kuna dawa kwa kweli.
Kwa hiyo hata labda ya kupunguza hivi siku moja moja.
Sio rahisi. Hiyo dawa hakuna, haipatikanagi dawa ya tatizo hilo.
Dada, na leo umekojoa tena. Alafu unategemea nani atoe yale mashuka yako? Na unadhani nani afue uchafu wako?
Sio mdogo wangu. Unajua fika kwamba mimi ugonjwa nimeupata tu ukubwani. Na wala sikuwa nao kwa utotoni. Kwa nini unakuja unanilaumu kama mtoto mdogo? Tena nje kabisa. Hivi majirani wakija wakisikia, nitaweka wapi mimi sura yangu? Nione huruma.
Eti nionee huruma. Hivi umejifikiria kweli? Unatakiwa kuwa mke mtarajiwa. Hivi unadhani wa mume wako atoga mikojo kila siku? Mbona unajiendekeza? Mbona utumia akili? Msichana mzuri dadangu, unalala na mimi. Niamshe basi. Unaniona mimi sifai, mama yupo, mwamshe mama.
Unaona unamsumbua, weka alarm. Unanitia aibu dada yangu. Unajiendekeza sana, sio siri. Yaani huo ni ujinga na kujiendekeza. Unafanya kitu bila kufikiria. Hayo ni makusudi. Sijapenda. Ujirekebishe.
Twende kwanza, njoo kwanza. We Su, wewe. Su mwanangu. Kwa nini umekuwa mtu wa kumtolea dadako maneno makali wakati wewe inabidi ukae chini na dadako umfariji katika changamoto ambayo anaipitia kwa sasa hivi? Hivyo kweli kuna kitu wewe mwanangu kweli?
Ah, bwana, tusiongee ukweli. Mwana anajiendekeza, kubwa zima anajikojolea, alionyesha aibu.
Su, kumbuka wewe ni dada yako, inabidi umheshimu ujue Su.
Na isitoshe, nampata huyo bwana wake, namwambia ukweli kuwa dada kikojozi, na halafu naambia mashoga zake kuwa anajikojolea. Na isitoshe, na hakikisha mtaa mzima wanajua kwamba mwanao kikojozi.
Ili iweje?
Ndio hivyo hivyo.
We Su wewe. Su. Hivi wewe mtoto mimi nilikuzaa kabisa katika tumbo langu au vipi? Su. Usirudi. Shenzi wewe.
Yaani huu mguu ulikuwa wa kwenu.
Nyumbani kwetu hamna hata mtu, nimeboeka huko, nimeamua tu nije kwako.
Hiyo changamoto. Mimi nilikuwa nakuja kwenu, nilikuwa na shida.
Shida? Haya, shida gani mazali nipo nijuze.
Nilikuwa nataka nimuombe dadako, maanake nina safari. Aje alale siku 2 tu hapa kwangu.
Kama unalitaka godoro lako, basi achana na dada yangu.
Kwa nini uniambie hivyo?
Dada yangu ana ugonjwa.
Ugonjwa gani?
Dada yangu anajikojolea.
Ndio maana alikuja kwangu akaniambia na rafiki yake ana tatizo hilo la kujikojolea, tumtafutie dawa. Kumbe ni yeye mwenyewe.
Ana rafiki, ana chochote, alikuwa anaona tu aibu ataanzaje, ila yeye ndo mkurugenzi, yeye ndo kikojozi. Yule ndo matatizo nyumbani. Nyumbani kwetu sasa hivi shombo ya mikojo.
Sawa. Basi nishukuru tu kwa kuniambia, lakini nitamtafuta mtu mwingine, haina shida.
Hata usipate tabu, mimi nipo.
Wewe?
Hey.
Wewe bwana bado mdogo.
Kwani unanionaje? Mimi nipo.
Yaani swala sio wewe kufanya usafi au nini, ila wewe ni bado mdogo, kusema utakaa hapa peke yako kweli? Hapana. Ngoja tu nitafute mtu mwingine.
Haya. Sawa, kwa dadangu basi.
Ah, ndio hivyo. Kwa hiyo umesema nyumbani hakuna mtu.
Nyumbani hamna mtu, mama hayupo, kaenda kwenye vikoba, dada naye si ndo anazurura kutafuta hizo dawa.
Basi mwenyewe nilikuwa nakuja kwenu, kama hamna mtu njoo basi tukae kae huko.
Haya, kuna movie gani? CD nini?
Zipo kama zote.